Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu ametupa nafasi. Hakika Mungu ametupa nafasi tena. Amen. Hakika Mungu ametupa nafasi. Tunaishi kwa neema ya Mungu na ninamshukuru Mungu sana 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 kwa nafasi hii tena aliyotupa ya sisi kuunganika pamoja kwa ajili ya utukufu wake, ili mwili wake upate kukamilika, ili mwili wake upate kukamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakukaribisha katika ibada hii. Tuna ibada ya kumaliza wiki na kuanza wiki nyingine, na tunafanya ibada hii kwa sababu peke yetu tunamwambia Mungu hatuwezi, hatuwezi bila yeye, hatuwezi kusogea hata hatua moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru Mungu na kuikabidhi wiki hii katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi, alafu tutajifunza neno, nitaingia kwenye maombi. Ninayesema nawe ni Mama L wa Jesus is the Way. Mungu akupe utulivu, na kumbuka mimi ni chombo tu ambacho Mungu ananitumia, lakini imani yako yote weka kwenye neno la Mungu, weka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiniangalie mimi, muangalie Yesu aliyekufia msalabani. Amen. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, e Mungu Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa uzima tulio nao, na kushukuru kwa ajili ya uzima wa kila mmoja Bwana Yesu, watakatifu wako, wateule wako, watoto wako wote, mfalme wa amani. Na kushukuru Mungu kwa amani yako iliyopita amani yote. Baba, asante Yesu, asante Baba yetu wa mbinguni. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu na uweza, mwanzo na mwisho. Wewe uko ambaye uko, mtakatifu wa watakatifu. Ni nani kama wewe Bwana? Nasi tumekusanyika kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunasema asante kwa kutupa nafasi hii. Tunakusihi Baba yetu wa mbinguni, tukisogelea kiti chako cha neema, nimesimama kama kuhani wako Bwana, umenisimamisha kwa utukufu wa jina lako. Nami Bwana Yesu, katika damu yako takatifu nimesimama. Baba, nakusihi unapotuangalia uitazame damu yako yenye kutuhesabia haki. Baba, ninatubu Mungu, ninatubu, ninatubu kwa ajili yangu Baba, nakusihi unisamee, unisamee dhambi na makosa, unioshe Mungu kama kuhani wako, nitakase, unifinyange kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Mwokozi. Asante kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Nami Bwana nasimama kwa ajili ya wengine, ninatubu kwa ajili ya watoto wako wa Bwana, wateule wako wote katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Natubu Mungu na kusihi upate kurehemu. Samehe kanisa lako Bwana Yesu, samehe watoto wako wa kike na wa kiume, waoshe kwa damu yako, watakase kwa damu yako, wafinyange kwa damu yako Baba, katika jina la Yesu Mwokozi. Kwa damu yako takatifu Baba, samehe dhambi na uovu wa waliotutangulia vizazi 400 vilivyopita. E Mungu, nakusihi urehemu, samehe uovu wa dunia hii, samehe uovu wa ulimwengu huu, kwa maana imeandikwa, wewe ndiwe mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, uondoae dhambi za dunia. Yesu Kristo mwana wa Mungu, naliitia jina lako Bwana lenye kutuokoa sisi wanadamu. Jina lako mfalme wa amani, naliitia jina lako likasimame kwa utukufu wa jina lako. Damu yako takatifu Baba, damu yako Yesu itutakase, itakase mioyo yetu, itakase roho zetu, nafsi zetu, hatua zetu, misingi ya maisha yetu itakasike kwa damu ya Yesu. Present na future yetu itakasike kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Mwokozi, damu yako Yesu itutenge na kutusimamisha katika kusudi lako. Baba, asante kwa msamaha huu. Rehemu madhabahu hii, mfalme wa amani, rehemu miji na mataifa tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia. Samehe Mungu, samehe Bwana, kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila mkusanyiko. Bwana Yesu, ninatubu Baba yangu wa mbinguni. Hakika kwa Yesu kuna msamaha, ili jina la Bwana lipate kuogopwa. Baba, katika jina lako takatifu, Asante Baba, ninaufungulia ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni, na mapenzi yako yote Mungu yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Asante kwa kutupa nafasi hii, tunakuja kwako Baba, tunahitaji kusikia kutoka kwako Mungu. Tumetambua uwepo wako Bwana, ndio maana tunakukimbilia we Mfalme, tunazikimbilia nguvu zako zilizopita nguvu zote. Ni nani Mungu anayeweza kuokoa katika mkono wako? Hakuna Bwana. Hakika mkono wako ndio mkono wenye nguvu, nasi tunaukimbilia. Asante Baba yetu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu nawamwagia kondoo wako wote damu ya Yesu, na neno hili Mungu tunalokwenda kulisoma na kulisikiliza kwa Roho wako Mtakatifu Baba, tukae katika Roho kwa utulivu kabisa. Roho Mtakatifu, tumekubali kuwa wanafunzi wako, tufundishe, tuongoze, tusaidie, na neno lako ili Mungu likawe uzima kwenye maisha yetu, likasafishe kila pando ambalo kulipanda, ili neno Mungu likasimame kama upanga unaokata kuwili, likateketeze kila cha adui, ili neno Bwana Yesu likasimame kama taa na mwanga katika maisha yetu, likaongoze hatua zetu. Aliye gizani Mungu akaone mwanga, kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu una nguvu, Yesu unaokoa. Hakuna mwokozi kama wewe, hakuna mkombozi kama wewe. Baba, asante, ninaikabidhi ibada hii kwenye mikono yako Bwana, kwa jina la Yesu. Nikiichota damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi, namwaga damu ya Yesu kwa jina kuu la Yesu Mwokozi aliye hai. Ninawateka wakuu wa giza wote, wakuu wa anga, wafalme wa anga, majeshi yote ya mapepo ambayo mapepo chafu katika ulimwengu wa kiroho, shetani Lucifer na mawakala wako wote, ninawateka kwa jina la Yesu, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawamwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu, ninawaseta kuzimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Ninauteka ufalme wote wa majini, mamlaka zote za giza, ufalme wote wa giza, nguvu za giza, mamlaka za giza, nazifunga kwa damu ya Yesu, nazimwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu, ninaziseta kuzimu kwa jina la Yesu. Nasimamisha kusudi la Bwana, ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni, katika jina la Yesu Mwokozi. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza, naichota na kunyunyiza kwenye akili zetu, ufahamu wetu, kwenye Biblia zetu, kwenye maeneo Mungu watoto wako tulipo, na mwaga damu ya Yesu Mwokozi aliye hai, na kila mahali neno linapopita linapita katika damu ya Yesu. Shetani una mamlaka nalo kwa jina la Yesu, una mamlaka kulinyakua kwenye mioyo yetu kwa jina kuu la Yesu Mwokozi. Hakika Bwana umetenda ili neno Mungu likawe uzima Baba, katika jina la Yesu, wagonjwa wakapate kuinuka katika jina la Yesu Kristo, likawaponye wagonjwa, mfalme wa amani, sawa sawa na ahadi ya neno lako. Neno lako ni uzima Bwana, likaingia na kuleta uzima kwenye mioyo yetu, kwenye miili yetu, kwenye nafsi zetu, katika jina la Yesu likawe amani, kwa maana neno ni wewe mwenyewe Kristo, likafanyike amani kwenye mioyo yetu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na ujumbe ambao Mungu ameuachilia unasema ya kwamba usikimbilie nguvu ndogo ya kiroho wakati kubwa ipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatutakiwi kukimbilia nguvu ndogo ya kiroho wakati nguvu kubwa ipo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma Waefeso 6 mstari wa 10. Nitaanzia ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema katika Waefeso 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu. Neno la Mungu linatuambia kabisa ya kwamba tunatakiwa tuzidi kuwa hodari Na huu hodari sio kwa nguvu zetu sisi. Neno la Mungu linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Amen. Kwa sababu kila vita tunashinda katika Bwana. Amen. Kumbuka sisi tunautangaza ule ushindi ambao tayari Kristo amekwisha tushindia. Kwa hiyo tunapokaa ndani yake tunashinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana neno la Mungu linasema tuzidi kuwa hodari, lakini sio katika nguvu zetu sisi, katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hiyo ni Waefeso 6:10. Kwa hiyo unapoamka, unapolala, unapotembea, lazima ujue kwamba uhodari wako lazima ukite katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kwa maana peke yetu sisi hatuwezi, lakini ndani yake yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Alafu neno la Mungu linasema tuvae silaha zote za Mungu tupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo silaha za Mungu zipo. Alafu neno la Mungu linasema kushindana kwetu sisi, tunaposhindana tukae tunajua kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Amen. Kwa hiyo hatushindani kimwili, tunashindana katika ulimwengu wa kiroho. Neno la Mungu linasema bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi yangu ya leo itasimama katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anatujulisha kwamba mashindano yapo, vita vipo, na tunaona kabisa vipo pande mbili. Pande mbili zinahusika. Tambua vita hivi vipo na vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama, yani sio katika ulimwengu wa kimwili. Mpendwa wangu unayenisikiliza, ni muhimu sana ukatambua ya kwamba ulimwengu wa kiroho upo. Amen. Na ni halisi kuliko ulimwengu wa kimwili. Na huu ulimwengu wa kiroho umegawanyika pande mbili, ulimwengu wa kiroho wa giza na ulimwengu wa kiroho wa nuru. Na vitu vyote unavyoviona vinaanzia katika ulimwengu wa kiroho, ndio vinashuka duniani. Ndio maana neno la Mungu linasema kwa imani tunaamini ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vilivyo dhahiri viliumbwa kwa vitu ambavyo visivyo dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima utambue ulimwengu wa kiroho upo ili uweze kushinda maisha ya hapa duniani. Lazima uwe na ufahamu ya kwamba ulimwengu wa kiroho upo, na kutokuamini kwako kwamba ulimwengu wa kiroho upo hakufanyi ulimwengu wa kiroho kutokufanya kazi katika maisha yako. Yaani namaanisha ya kwamba kutokuamini kwako hakumzuii Mungu kufanya kazi wala hakumzuii shetani kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo vita, upinzani unaouona umejitokeza tayari katika ulimwengu huu wa kimwili, tambua ya kwamba ulianzia rohoni. Vitu vyote vinaanzia rohoni, na ndio maana hata saa ingine kabla havijatokea Mungu anaanza kusema na sisi hata kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata kwa njia ya ndoto anasema na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo yanayojitokeza mwilini ni matokeo ya yale ya katika ulimwengu wa kiroho, yanaanzia rohoni. Na wewe au sisi tukitaka kushinda lazima tuanzie pia huko katika roho. Na ndio maana neno la Mungu nililokusomea linasema kwamba tunashindana, hatushindani katika ulimwengu wa mwili, tunashindana katika ulimwengu wa kiroho. Na ukishinda katika ulimwengu wa kiroho, ndio inashuka duniani ushindi wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nimekwambia kuna pande mbili, kuna upande ulimwengu wa kiroho upande wa giza, na ulimwengu wa kiroho upande wa nuru. Amen. Yaani upande wa Mungu na upande wa shetani. Mfano, kuna wanaokwenda kwa waganga, mizimu, na kwenda kwenye mizimu na matambiko, kufanya matambiko na kadhalika.
ili kutafuta msaada wa kiroho ambao wanataka kwamba huu msaada wa kiroho ujidhihirishe katika ulimwengu wa kimwili. Na kuna ambao tunakwenda kwa Mungu ili kutafuta msaada wa kiroho kwa Mungu aliye hai, ili huu msaada wa kiroho ujidhihirishe katika ulimwengu wa kimwili. Sasa haya yote makundi mawili yametambua kwamba ulimwengu wa kiroho upo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnisikilize sana. Hasa hata nyie wafanya biashara, mkae mnajua kwamba ulimwengu wa kiroho upo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mtoto wa Mungu, yoyote anayelijua hili hawezi kuwa mvivu wala kudharau kutafuta nguvu za Mungu, kwa sababu wakati wewe unazembea, wenzio huko wanakwenda kutafuta msaada katika ulimwengu wa kiroho. Sasa mtoto yoyote wa Mungu, tafuta msaada kwa Mungu. Huwezi kuwa mvivu kutafuta nguvu za Mungu na kutamani kuwa karibu na Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na leo niko hapa kukwambia kwamba nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu ya shetani, kuliko nguvu za majini, kuliko nguvu za mapepo, kuliko nguvu za giza, kuliko ufalme wa giza. Upo ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linaniambia kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme usiotetemeshwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo napenda tu nikwambia kwamba nguvu za Mungu ni kubwa kuliko nguvu za shetani, na kuna mipaka ambayo shetani hawezi kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata afanyeje hawezi kuvuka ikiwa Mungu amekataa. Na kuna ambao mmesha experience, ambao mmeenda kwa waganga huko kutafuta msaada wa kiroho, mmeenda huko, anakupa dawa, anakufanyia vyote, mara mwisho anakuambia hivi, Mungu atakusaidia. Yani anasema kwamba Mungu, yani kwamba akimaanisha kwamba huyu yani Mungu akisema no ni amesema no, akisema ndio amesema ndio. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo mwanadamu akijifanya mgumu kwa Mungu aliye hai, Mungu katika Kristo Yesu, hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na unayenisikiliza, yamkini umehangaika huko na huko, huko na huko. Leo niko hapa kukuambia kwa ujasiri kabisa ya kwamba ipo nguvu iliyo kubwa kuliko nguvu hizo ulizozikimbilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ni neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu, neno la Mungu linasema, labda niongelee kidogo kuhusu huyu Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, aliyeepukana na uovu. Alafu Mungu akawa anajivunia sana mtumishi wake Ayubu. Alafu neno la Mungu linasema wakati Mungu anajivunia huyu Ayubu, shetani akamwambia hivi Mungu, kwani huyu Ayubu anakutafuta we bure, anakucha we bure, analifuata neno lako bure, anayafuata hayo kwa sababu umembariki na kila kitu, umemzunguka kwa ulinzi wako, umemzunguka kwa kila kitu. Akawa anaomba ruhusa shetani apate kumjaribu Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu akamruhusu shetani amjaribu Ayubu, lakini akamwambia usiuguse uhai wake. Ndio maana nakwambia kuna mipaka shetani hawezi kuvuka. Jaribu kufikiri tu wewe ambaye unapita kwenye uadui mkubwa. Hebu niambie, hao maadui wameshindwaje kuitoa roho yako? Wameshindwaje kuitoa roho yako? Kama wanakufanyia visa vyote, ina maana hawataki uwe hapa duniani. Sasa kinachowazuia kuitoa roho yako ni nini? Ni Mungu. Ni Mungu amesema no. Kwa sababu gani? Anajua Mungu ana kusudi na maisha yako makubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakwambia unatembea barabarani, unazungukwa na watu. Kuna watu wanakuchukia hata wewe hujui kama wanakuchukia. Kuna watu wanakuongelea mabaya hata hujui kama unaongelewa mabaya. Lakini yupo Mungu ambaye akikufunika kwa ukingo wake, basi hakika ujua kwamba una ulinzi mkubwa. Hiyo ndio nguvu kubwa kuliko hizo nguvu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio nguvu ambayo mimi ninayoongea na wewe inanipa ujasiri wa kusimama katikati ya mambo yote. Ninasema kwamba Kristo ndiye nani? Yesu ndiye Bwana, kwa sababu ninajua na nina uhakika ya kwamba kama sio mkono wa Mungu kuyashika maisha yangu, hakika nafsi yangu ingekuwa wapi? Ingekuwa shimoni. Lakini Mungu alisema no. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hichi kitabu cha Ayubu nitasoma baadhi ya mistari. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Hii ni Ayubu 1. Akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaona kwamba Ayubu alijikita kwa Mungu. Labda nikwambie hivi, katika hizi falme mbili huwezi kuishi katikati. Lazima ufanye maamuzi. Amen. Lazima ufanye maamuzi, kwa sababu Mungu anasema ukiwa wavuguvugu anakutapika, na ni hatari kuishi katikati. Sasa huyu Ayubu alijikita kwa Mungu, alikuwa mcha Mungu mkamilifu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alijiepusha na uovu ili ampendeze Mungu. Alafu utasoma pale ile mistari mingine inayofuata, lakini nataka nikwambie hapa nikuonyeshe jinsi Mungu alivyokuwa anajivunia Ayubu. Neno la Mungu linasema katika Ayubu hiyo hiyo 1 mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Sasa angalia hapa, macho yako yafunguke. Ikiwa Shetani ameona ya kwamba huyu Ayubu alizingirwa na ukingo na ulinzi wa Mungu pande zote, nyumba yake yote imezingirwa na ulinzi wa Mungu, vitu vyake vyote vimezingirwa na ulinzi wa Mungu. Napenda nikwambie kwamba ulinzi wa Mungu ukikaa juu yako, shetani hawezi kukugusa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ndiyo nguvu iliyo kuu kuliko nguvu zote. Alafu anaendelea kusema, kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali zake umeziongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kwa hiyo shetani anamuomba Mungu apate kumpa huyu majaribu yampate huyu Ayubu, majaribu yampate Ayubu ili apate kumkufuru Mungu wake, na anajua kabisa akianguka tu ndio ataweza kumvamia Ayubu. Bwana akamwambia nini Ayubu? Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Mungu alimwekea mipaka, alimwambia haya, mfanyie kila, yani yote aliyo mikononi mwake yako mikononi mwako, lakini usiuguse uhai wake. Kuna vitu shetani hawezi kukuvigusa kama Mungu amekataa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kama yupo Mungu ambaye akisema ndio hakuna anayeweza kusema hapana, na akisema hapana hakuna anayeweza kusema ndio, kwa nini ukimbilie hizo nguvu ndogo ndogo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uone ya kwamba kuna mipaka shetani hawezi kuvuka ikiwa Mungu amekataa. Mungu ana uwezo wa kumzuia na kumwekea mipaka shetani, lakini shetani hana uwezo wa kumzuia Mungu wala kufanya chochote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakwambia ndugu yangu ya kwamba wapo watu shetani akitaka kuwajaribu lazima aombe kwanza ruhusa kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linasema, Mungu anasema kwamba ni nani anayeweza kuokoa kwenye mkono wangu? Hivi ni nani atakayeweza? Wewe upo kwenye mikono ya Mungu, ni kiroho gani au nguvu gani itakayoweza kukutoa kwenye mikono ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama Mungu akikuadhibu, ni nani atakayeweza kukutoa kwenye hiyo ghadhabu ya Mungu?
Ni rehema tu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana nguvu za mwisho kabisa ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo ikimbilie nguvu iliyo kuu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linasema, ni nani atashindana na aliyemuumba? Haleluya. Huwezi kushindana na aliyekuumba. Kumbuka, pata picha, wewe kama mwanadamu unachukua udongo ule unaufinyanga. Ukisha ufinyanga, unafinyanga mtu, alafu unakuwa na kimtu chako pale mbele. Kile kimtu unaweza ukakifanyia chochote unavyotaka, na ndivyo Mungu ambavyo ametuumba sisi. Ndio maana anasema mwanadamu hawezi kushindana na aliyemuumba. Kwa hiyo unavyojifanya mgumu kwenda kutafuta msaada kwingine, ndio maana dhambi kubwa sana ni kuikimbilia miungu mingine wakati Mungu wa kweli yupo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu alikuwa anachukizwa sana na anachukizwa mpaka leo pale wanadamu wanapokimbilia sehemu nyingine wakati yeye yupo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana amri ya kwanza kabisa inasema tumpende Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu linasema na uzima wa milele ndio huu, tumjue Mungu wa pekee wa kweli. Amen. Kwa hiyo Mungu wa pekee wa kweli yupo na Yesu Kristo aliyemtuma kwetu. Ndivyo neno la Mungu linasema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu akikuzingira kwa ulinzi wake, adui hawezi kukugusa. Ni heri ukamkimbilia. Na ndio maana aliyebarikiwa na Mungu hata ukimlaani haikusaidii. Ni bora ukatembea naye na wewe ukabarikiwa kama Lutu alivyofanya. Huwezi ukamlaani Ibrahim. Ni heri ukaambatana na Ibrahim ukawa kama Lutu, na wewe ukazichota zile baraka katika njia zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na yoyote anayelindwa na nguvu za Mungu, hata ukimpangia mabaya na ukimnenea mabaya, hayawezi kumdhuru. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu Mungu amemzingira. Nguvu zilizopita nguvu zote zimemzingira. Na ndio maana hata katika maisha yetu ya kila siku neno la Mungu linasemaje? Mji asipo ulinda Bwana, wakeshao wakesha bure. Yaani mji asipoulinda Bwana, mipaka yako asipoilinda Bwana, wanaokesha wanakesha bure. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukumbuke kabisa, ishi ukitambua kwamba Mungu anachoamua hakuna mwanadamu anayeweza kukipinga kwenye maisha yangu. Amen. Ikiwa utajikita kwa Mungu, utajenga uhusiano wako na Mungu, hakika yeye ni baba yetu ambaye yuko tayari kutusaidia. Na kwa sababu ulimwengu wa kiroho unajua mamlaka na enzi na nguvu na utukufu na heshima zina Mungu wa mbinguni, Mungu katika Kristo Yesu. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema mashetani, mapepo yanamjua Mungu na yanatetemeka mbele zake. Shetani anamjua Mungu na anatetemeka mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa nini tutumainie nguvu ndogo? Kwa nini tutumainie majini, waganga, mizimu, mapepo wakati nguvu kubwa ipo? Kaa upande wa Mungu na Mungu atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiwa kwa Mungu, jinsi wanavyozidi kukudidimiza ndivyo utazidi kuinuka na kuongezeka. Neno la Mungu linaniambia jinsi wa Misri walivyozidi kuwatesa na kuwaua Waisraeli ndivyo walivyozidi kuongezeka. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu azidishaye ni Mungu na anayepunguza ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amesema giza ni lake na nuru pia ni yake. Yeye ndiye aliyeziumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni kanuni katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ukiwa upande wa Mungu, jinsi adui anavyozidi kukuangusha na wewe ukasimama imara kwa Mungu, ndivyo utazidi kuongezeka. Na ndio maana lile neno la kwamba mkiangukia kwenye majaribu mnatoka mnang'aa kama nini? Kama dhahabu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Daudi alilitambua hili. Neno la Mungu linasema, akasema, alikuwa anakiri, walinisukuma sana, lakini Bwana akaniokoa. Amen. Kwa hiyo kusukumwa kupo, lakini wokovu wa Mungu ni mkubwa sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitisho cha mwanadamu cha mwisho ni mauti, lakini Mungu anataka kuonyesha uweza wake ya kwamba amemfufua mwanaye katika wafu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kaburi la Yesu li wazi, mauti haina nguvu tena kwetu sisi tulio katika Kristo Yesu. Amen. Na ndio maana Yesu anasema katika ile nafikiri Yohana 11 ya kwamba hapana, nafikiri Yohana 11 katika ile habari ya Lazaro utaona kwamba pale anamwambia yule Martha na Mariamu kwamba nimewaambia kwamba mimi ndio huo ufufuo, anayeniamini mimi hajakufa ataishi, ataendelea kuishi, na anayeniamini mimi akiwa anaishi basi hatakufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nakutamkia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, upokee neema ya kukaa upande wa Mungu. Amen, bila kuangalia kushoto wala kulia. Neno la Mungu linasema nini katika Warumi 8:31? Warumi 8:31. Warumi 8:31, neno la Mungu linasema, ukifungua pale utaona ya kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani atakayekuwa juu yetu? Haleluya. Alafu maandiko yanaendelea kusema, yeye aliyemtoa mwana wake kwa ajili yetu atakosaje kutukirimia sisi na mambo yote pamoja naye? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akiwa upande wako, hakuna chochote kitakachokuwa juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii kanuni inajulikana katika ulimwengu wa kiroho, na ndiyo maana shetani akitaka kumvamia mtu, cha kwanza kabisa anachofanya, mbinu yake ya kwanza ya vita ni hii, na ni lazima uijue. Mbinu ya vita ya shetani kwa watoto wa Mungu ni hii. Kwanza, akutenge na Mungu kwa kukuangusha kwenye dhambi. Ukishaanguka kwenye dhambi, ndo anapata upenyo sasa. Yaani nia yake ni kukufarakanisha wewe na Mungu wako. Akisha kufarakanisha na Mungu wako na anaona kabisa umekosa sasa ulinzi wa Mungu, ndio anaweza kukuvamia. Hawezi kukuvamia hivi hivi. Alafu na mwisho shetani anakufunga kwamba usikumbuke kwamba kwa Mungu kuna msamaha na rehema. Yaani kwamba mikono ya Mungu bado imefunguka, inakuhitaji upate msamaha, Mungu apate kukuokoa. Kumbuka Mungu anatutamani sisi wanadamu kuliko sisi tunavyomtamani yeye. Anatamani tuishi katika uwepo wake usiku na mchana kuliko sisi tunavyotamani. Na ndio maana anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa leo nipo hapa kukwambia wewe unayekimbia huko na huko kutafuta msaada, ikimbilie nguvu iliyo kubwa. Ikimbilie nguvu iliyo kubwa, nguvu ya Mungu aliye hai. Maandiko yanasema ni nani atasema jambo nalo litafanyika ikiwa Mungu hakuliamuru? Haleluya, mstari huu ni mzuri sana. Yaani vikao vyote wanavyokaa waache wakae, lakini ikiwa watasema chochote katika maisha yako ambacho Mungu hakukiamuru, hakiwezi kutokea, kwa sababu sio mpango wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini njia ni moja tu, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Usipende maisha ya vuguvugu, usipende maisha ya vuguvugu. Alafu tuwe watu wa rehema, tuwe watu wa rehema. Maandiko yananiambia mwenye rehema atapata rehema. Rehema za Mungu, neno la Mungu linasema ni mpya kila siku asubuhi. Mungu yuko tayari kutusamehe. Mungu yuko tayari kuanza na sisi upya. Rehema za Mungu, neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa. Kwa hiyo tutengeneze uhusiano wetu na Mungu.
Na adui anapoleta njia niliyokuambia hii ya vita ya kutuangusha, tupate kuanguka kwenye dhambi ili tufarakane na Mungu, tusilitii neno la Mungu kwa jinsi yoyote, basi utambue hilo mapema na urudi kwenye magoti, urudi kwenye rehema, kiti cha rehema na neema. Tuna ujasiri wa kukiingia kwenye kiti cha neema kwa damu ya Yesu, na tunatakaswa kwa damu ya Yesu na kuhesabiwa haki kabisa na kukaa katika mkono wa Bwana. Katika Ayubu 33 mstari wa 28 na mpaka mstari wa 28 neno la Mungu linasema, na wa 29 neno la na 39 nafikiri au wa 29, neno la Mungu ukisoma pale ya maandiko utaona kwamba tazama, hayo yote ni Mungu anayoyafanya mara mbili na ama hata mara tatu kwa mtu ili kurudisha roho yake itoke shimoni. Mungu ana uwezo wa kukufanyia mambo makubwa ya kutisha yatakayoshangaza, tena sio mara moja tu, anasema mara mbili hata mara tatu na zaidi. Na ana uwezo wa kuirudisha roho yako kutoka shimoni hata mara tatu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tambua katika yoyote yupo Mungu aliye mkuu, anaweza kukuokoa, anaweza kukufanyia hayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza kuirudisha roho yako itoke shimoni. Basi hili ndilo neno la Mungu la leo, na Mungu akubariki sana. Mkaribie Mungu, mkaribie Mungu. Tunamkaribiaje Mungu? Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunamkaribia Mungu. Mungu anapoitazama damu ya Yesu anakumbuka ule upatanisho. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Kwa hiyo tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba na tutaanza na msamaha. Mungu apate kutusamehe tulipokimbilia misaada mingine. Mungu aturehemu kwa kujua, kutokujua, kwa mawazo, maneno, matendo. Yamkini tumewatumainia hata wanadamu, tumetumainia mali zetu, tumetumainia chochote kile. Basi Mungu apate kuturehemu. Na msamaha huu ni msamaha ulioambatana na damu ya Yesu, damu ya upatanisho ndio ambayo inatupatanisha na Mungu. Alafu tutamwomba Mungu atupe nguvu mpya, kwa sababu neno la Mungu linasema bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Amen. Nguvu na neema ya kusubiri katika uwepo wake. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuendelee kusubiri kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi utasema na mimi sala hii ya msamaha. Amen. Alafu baada ya hapo nitakuombea nguvu, Mungu akupe nguvu, na nitaikabidhi wiki yetu kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Amen. Kumbuka wiki, siku zetu zikizingirwa na nguvu za Mungu, adui hawezi kuzigusa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutaomba, tuombe. Utasema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako lililokuja kuniokoa. Nimelipokea na nimeliamini. Nimetambua ya kwamba ipo nguvu iliyo kuu kupita nguvu zote. Nimetambua ya kwamba uko ufalme ulio mkuu kupita ufalme wote. Huu ni ufalme wa Mungu aliye hai. Hizi ni nguvu za Mungu aliye hai, Mungu katika Kristo Yesu. Neno lako Bwana limekuja kuyamulika maisha yangu, nami nimetambua ya kwamba nimekukosea Baba. Kwa mawazo yangu nimekosa, kwa maneno yangu nimekosa, kwa matendo yangu nimekosa. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote, na unioshe na kunitakasa kwa damu yako ya agano jipya. Ninarudi kwako Baba, nisamehe dhambi ya kukimbilia miungu mingine, dhambi ya kutumainia miungu mingine, wakati wewe Mungu uliye mkuu wa pekee wa kweli upo. Nisamehe Baba na kusihi upate kunihurumia. Utazame moyo wangu unarudi kwako. Narudi kwako leo hii Baba, narudi kwako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba neema yako ipate kuniokoa. Asante Baba kwa kuniokoa. Ninakuamini Bwana Yesu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakuamini wewe ndiwe umenifia msalabani. Naiamini nguvu ya msalaba yenye kuyafufua maisha yangu sasa. Nguvu ya damu ya Yesu inafufua maisha yangu sasa. Inatoa roho yangu kwenye mashimo ya uharibifu, mashimo ya kuzimu.
Inatoa roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote kwenye mikono ya shetani, inaniingiza kwenye ufalme wa Mungu. Hii ndiyo nguvu ya damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa Roho wako Mtakatifu unibatize. Kwa Roho wako Mtakatifu unibatize Bwana Yesu. Ninakukimbilia we Baba, nisiaibike milele. Leo hii nahitaji mwanzo mpya. Nibane madhabahuni mwako, nisije nikakutoroka. Nibane madhabahuni mwako, nikutumaini wewe usiku na mchana. Baba Mungu, unifunike na kunizingira kama ulivyomzingira Ayubu na zaidi, kwa maana mimi Mungu natembea kwenye agano lililo bora, agano la damu ya Yesu. Asante Baba, asante Baba kwa kuniokoa na kuniatamia. Umesema anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Nami nasema asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Si mimi tu, hata nyumba yangu, hata ndugu zangu, kwa maana ni ahadi yako Mungu kuniokoa mimi na ndugu zangu na nyumba yangu yote kwa utukufu wa jina lako. Nami napokea wokovu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, na kushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mbegu hii, mfalme wa amani. Nazidi kuinyunyizia damu ya Yesu. Mungu, asante kwa kila kinywa kilichofunguka kukuomba msamaha, na asante kwa msamaha wako Baba tulioupokea watoto wako. Asante kwa maana tuna mwanzo mpya katika Roho Mtakatifu. Asante kwa maana tuna mwanzo mpya katika damu ya Yesu. Asante kwa ushindi huu, mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Baba, natamka nguvu juu ya watoto wako hawa Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za kusubiri malangoni mwako katika jina la Yesu, kwa maana umesema akuonaye wewe anaona uzima naye anapata kibali kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, ninawainua waliokuwa wameinama. Ninaomba Mungu hatua zao zikapate kuimarishwa na wewe sasa. Wale waliokuwa wamepotea, Bwana Yesu, wanarudi kwako Bwana, wako mikononi mwako sasa Baba. Kwa jina la Yesu na wazungushia ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu nalisimamisha agano la damu ya Yesu kwenye mwili huu wa Kristo katika jina la Yesu. Baba, nasema asante, wewe ni Mungu, umetenda. Umetenda mfalme wa amani. Tupe neema ya kungojea, ya kungojea magotini pako, malangoni mwako. Asante Baba. Baba, tunakushukuru kwa wiki hii tena tumeimaliza kwa jina lako takatifu. Tunakushukuru kwa kila jambo Mungu, tumekuona ukitulisha, ukituvisha, ukitunywesha, ukituwazia mema usiku na mchana. Tumekuona Bwana, tumeziona nguvu zako zikitulinda. Tumekuona katika kila hatua ya maisha yetu. Asante kwa neno lako linalotulisha usiku na mchana. Jina lako litukuzwe milele. Baba, katika jina la Yesu tunaimaliza wiki hii kwa jina la Yesu, na tunaanza wiki nyingine kwa jina kuu la Yesu Kristo lipitalo majina yote, na tunakabidhi kila kitu chetu katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Asante Mungu kwa maana tuko mikononi mwako na kila kitu chetu kiko mikononi mwako. Adui hawezi kutushika sisi, kwa maana tumezingirwa na ulinzi wako Bwana, na jopo lako la malaika Bwana likazidi kutuatamia na kutulinda, na mikononi mwao lituchukue, tusije tukajikwaa katika jiwe. Baba, nasema asante kwa maana umwema. Kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai, natamka baraka juu ya watoto wako wa mfalme wa amani. Natamka baraka kwa kila anayesikia sauti hii, mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baraka zako Mungu zimfikie kwa jina la Yesu, abarikiwe anapoingia na kutoka. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, akauone wokovu wako. Baba, nasema asante kwa neno lako ambalo limeponya wagonjwa, ambalo limeinua walioinama, ambalo limeonyesha njia pasipokuwa na njia, ambalo limefuta machozi. Baba, nasema asante, neema yako yatosha. Nami naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu na kuikabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu kwa jina kuu la Yesu Mwokozi. Ninafunga malango yote ya visasi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, na malango yote shetani uliokuwa unayatumia kuingia kwenye kanisa la Bwana ninayafunga kwa damu ya Yesu na kulisimamisha agano la damu ya Yesu kwenye malango hayo katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Mungu akubariki, Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu katika namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Mungu akubariki sana na kukutia nguvu katika jina la Yesu.